Sherehe za mchipuko za China ambazo huashiria mwaka mpya wa Kichina zitaadhimishwa kesho kukaribisha mwaka mpya, mwaka wa nyoka. Sherehe hizo zitakazopeperushwa kwenye runinga kote duniani leo, ambayo ni mkesha wa mwaka mpya, huashiria mwanzo wa maadhimisho ya siku 8 ambazo huleta familia pamoja katika utamaduni huu wa tangu jadi.
China inajiandaa kukaribisha mwaka mpya uliotajwa kuwa mwaka wa nyoka hapo kesho, huku familia zikiungana pamoja kula mapochopocho ya kijadi kama vile keki zilizookwa kwa wali na samaki, kila aina ya chakula ikiashiria ufanisi na baraka. Tamasha la sherehe za mchipuko zitapeperushwa kupitia runinga kwa saa 4 mfululizo kuanzia saa 9 alasiri nchini China na kote ulimwenguni. Tulikutana na Zhang Hung, raia wa China ambaye alizaliwa wakati wa mwaka wa nyoka, hii ikiwa ni mojawapo ya ishara 12 za wanyama wanaotambulisha miaka ya Kichina.
Nilizaliwa katika mwaka ya nyoka na mwaka ya 2025 ni mwaka ya nyoka pia. Na nyoka kwa China ni ishara ya maisha na dawa.
Hun anasema nyoka ni ishara ya nafasi ya ukuaji wa kibinafsi na kushinda changamoto ibuka, mada inayosheheni kwenye tamasha hizi.
Na kilele cha mwaka mpya wa jadi wa China ni chakula cha jioni katika kila familia na kutazamwa kwa China Media Group Spring Festival Gala wakati wa chakula cha ukesha wa mwaka mpya.
Mwaka mpya wa Kichina unatambuliwa rasmi na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu na utamaduni na unaorodheshwa miongoni mwa turathi muhimu za kibinadamu.
Even us as Kenyans, we should really be striving to have influence globally. We do it in small ways when we take our athletes out there, when they are running for us and everybody's singing about Kenya. That's taking influence globally. The Chinese are doing the same, and their influence can be seen across the world, and especially in Africa, you can see the infrastructure. And the other thing they are doing, of course, now, even the culture.
Opicho Chemtai, Kurunzi, Mashinani.